Lakini nisikitike kwa sababu leo hii nilivyokuja nilitarajia kwamba ningekuta kazi site imeshaanza. Lakini mpaka hivi leo hii nasikia BOQ inatengenezwa. Kuna engineer hapo wa nani? Wa manispaa?
Na mkurugenzi. Yuko mwingine
Hapa inakuwaje mpaka leo hii nasikia kwamba bado mnahangaika na BOQ? Kuna kitu gani kinachoendelea?
Mheshimiwa Waziri, BOQ nafikiri inakaribia kumalizika kwa sababu alipewa mhandisi wa
Ninyi wote niseme hapa, watu wote ni wazembe mainjinia.
na mkurugenzi wao.
Haiwezekani kwamba fedha imeshakuja hapa alafu mkurugenzi wa manispaa anajua fedha imeshaingia. Iliingia lini fedha?
Una fedha hii imeingia
Tarehe 16 mwezi wa kwanza, 19 mwezi wa kwanza, tarehe 19 mwezi wa pili.
mwezi wa tatu.
Leo huu mwezi wa ngapi? Wa tatu. Leo watu bado wanahangaika na BOQ. Huo ni uzembe uliokuanzia mkurugenzi na watendaji wake wote ni wazembe. Haiwezekani walimu wako katika mazingira magumu. Hata jengo la utawala kwanza, hili jengo limeungua tokea mwaka jana mwezi wa 6, mpaka leo hii hakuna chochote cha maana kilichofanyika.
Mwagize na
Kwanza nani ile hela si milioni 300 nani ile hela ilikuwa haipo nani? Kwanza naomba niwaambie ile hela ilikuwa haipo kwanza. Sawa? Kwanza tuanze afresh. Naomba niwaambie tuanze nini? Afresh. Ilikuwa fedha fulani kwa ajili ya ukarabati mwaka jana ilichelewa kutoka, ndio ilikuwa nani ambayo sasa ilichelewa kutoka mwaka huu ndio imeletwa katika maelekezo mengine ya ukarabati mwingine. Kwa hiyo kwanza naomba msahau kwamba msijue kwa nini kuna fedha hiyo. Kwanza mjue kwamba nini? Hakuna fedha hiyo. Kwa hiyo kuna fedha milioni 50. Mheshimiwa Rais ameridhia. Sijaridhika na uzembe uliotokea mpaka leo hii, sioni kitu chochote kinachoendelea. Hata ili jengo mainjinia mmesema halifai, mbona hamja demolish? Mbona hamjalivunja kama jengo mnasema nataka kujenga hili? Hiyo ni dalili ya uzembe uliopitiliza. Kwa hiyo niagize, kwa sababu mimi sio injinia, kwa sababu sio injinia, ningekuwa mimi ningesema nikarabati jengo lile ninavyoliona. Lakini kama mainjinia mmesema jengo lile ni condemned, halifai tena. Halifai. Manake mngesema halifai, lazima mngeanza na jinsi utaratibu wa uvunjaji wa lile jengo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo lile mnakuja kujenga majengo mengine. Leo ninapozungumza leo ni siku ya Alhamisi. Itapofika Alhamisi ijayo nataka nipate taarifa kwamba ujenzi hapa umeshajengwa, umeshaanza. Mkuu wa wilaya,
Halafu hizo hela wasije wakakwambia wanaandaa BOQ, halafu wao ndo wananunua vifaa.
wasimamie hawa watu wako wa manispaa.
Vifaa mnunue nyinyi na kamati ya ujenzi hapa, sio fedha ziende halmashauri wala vifaa kununua, mnunue nyinyi, wao wasimamie kujenga.
Alhamisi ijayo unipigie picha, unitumie katika WhatsApp ujenzi ulioanza hapa Kazima.
Umenielewa?
Na ikifika Alhamisi ujenzi hapa haujaanza.
Ukiwaruhusu wakanunua na hukutoa taarifa, utaondoka wewe na wao.
Isipofika Alhamisi ujenzi hapa haujaanza.
Na hizo hela mnazosema wamepeana Wizara ya Elimu ni za TAMISEMI.
Mkurugenzi wa manispaa, afisa elimu, mtu wa mipango pamoja na injinia, nipate barua zao kwa nini wasiachie hizo nafasi watu wengine waje kushika hizo nafasi.
Ipi wala haipo Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu zinapitia. Kwa kila mahali mnazungumza hela zinaletwa kwenye Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu wana vyeti yenu. Sasa hilo la Wizara ya Elimu nalitoa
Kamati tuliambiwa kitengo hiki kiko kwa Wizara ya Elimu.
kitengo cha elimu maalum.
Performance for results.
Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu.
Nani amekwambia? Kwa hiyo mimi nafanya kazi gani?
Jambo lingine, haiwezekani mnakaa tu mnasubiri fedha tu eti kutoka makao makuu, kutoka serikali kuu, wakati Tabora ni manispaa. Hivi mnashindwa hata kutenga fedha hapa kwa ajili ya ujani nani? Walimu wanadhalilika, hawana sehemu ya kukaa. Tena mko katika manispaa, sababu mngesema ni halmashauri ya wilaya. Manispaa ya Tabora ambao ofisi yangu inahangaika kujenga mtandao wa barabara za lami hapa Tabora yote, mpaka naita Tabora ni Toronto, alafu Kazima hapa bado hali iko hivi. Meya, tafuteni fedha hayo madarasa matatu muanze kujenga nyinyi wenyewe.
Naelekeza mkurugenzi atafute katika vyanzo vyake vya ndani aanze ujenzi wa hivyo vyumba vya madarasa matatu. Haiwezekani tukachekeana tu muda wote. Kama watu wanashindwa kutimiza wajibu wao, ni bora wakae pembeni, wengine wachukue nafasi wawajibike. Naomba nawaambia, wizara ninayoongoza mimi sitaki uzembe wa aina yoyote. Kwa hiyo meya, ndugu yangu, mtani wangu Mnyamwezi, na miwani yako mikubwa meusi, mimi nakusifu wewe unaendelea vizuri, lakini watendaji wako hawafanyi vizuri. Kwa hiyo naelekeza hapa, msitamani tu fedha lazima itoke serikali. Lazima manispaa ya Tabora muanze ujenzi wa vyumba vitatu hapa. Naomba niwaambie hapa sijalizika, ni uzembe wa hali ya juu. Kama jiji la Dodoma pale leo hii wanajenga vyumba 52 kwa fedha yao ya ndani. Vyumba 52. Na wao walikuwa manispaa kama juzi juzi tunapewa hadhi ya jiji. Vyumba 52 kwa fedha zao za ndani. Na wameanza zoezi hilo, wametenga fedha mwezi wa kwanza na saa hizi majengo yako juu yanaendelea. Ninyi toka mwezi wa sita watoto wanapata shida hapa, walimu hawana, afu watu mmekaa mnajiita manispaa. Si bora tuwafutilie mbali kabisa. Kazima oye. Kwa hiyo DC, wasimamia watu wako. Alhamisi nipate snapshot ya WhatsApp unanitumia katika nini yangu kwamba mkurugenzi na timu yake wameanza hii kazi. Na naomba niwaambie, katika waziri ambao hataniwi mimi sitaniwi. Katika waziri ambao hataniwi na sipendi uzembe, mimi sipendi uzembe. Haiwezekani watu unawapa, wanapewa madaraka, wanapewa nafasi na katibu mkuu, naibu katibu mkuu, tena wanashughulika na elimu. Ikiwezekana angalia na wewe, kama ikiwezekana mchaka mchaka huu hauwezi, watu wako wa elimu na alifanya restructuring tena upya idara yako elimu. Manake hapa hakuna biashara ya kubembelezana. Watoto hao future yao inategemea jinsi gani watatengenezwa hapa vizuri. Kwa hiyo hilo ni agizo langu. Kwa hiyo nadhani mkurugenzi mfike, kaimu mkurugenzi nani hapa? Ndo kaimu mkurugenzi. Kwa hiyo nimeelekeza hapa. Sawa? Meya. Bwana. Mimi nikwambie meya yangu hapa mnapata aibu. Yaani haki ya Mungu hapa mmepata aibu. Yaani haiwezekani manispaa nyinyi Wanyamwezi wazima mnashindwa kujenga hivi darasa hivi.